This is not story. Yo. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Sauti taki hasara. Amka ngware na ufanye biz. Sani kamali na roll na riz.
Yaje wasee, ni Alberto, Maisha States.
Mtoto start na grind kwa streets. Na kula ndazi ni just one piece.
Niko job ingine hapa place naitwa Chanhassen.
Kubonga ni biashara, sauti taki hasara.
Kama kuchukua mchanga mdogo mdogo alafu tuende job. Nimeacha ni record juu tumekuwa na time kiasi ya kudu hivi.
Ngori nikidai kuamini nikakapson, nikidai kuwasinji nikarashon, nikitamani na kuamini nikanation, nikijipata na kademini attention, na bado kuna vitu mingi sita mention.
So na hope ni record hii session, document another trip for the books.
Sauti dai hasara, ngori. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Naenda place naitwa Shakopee.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Ndo nalodiwa saa hii, load yangu ya kwanza ya leo.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti dai hasara.
Jika nimeanza clock, kuna app hapa hivi.
Kubonga ni biashara.
Imeingiana mapema mapema. Wakaminikia nianze 8 lakini nimeanza 7:30. Kapanga laini hapa nyuma. Jana mvua ilinyesha kakatia job kidogo. So nimeacha ni record hii video leo juu I think this is the last day maybe kwa hii job. Kwa hapa 3 days. So mupenda kudocument kama na nafasi, mupenda kudocument vile job inakaa, yani ile tu overall. Nijue vile hiyo flow ya job inakaa. So ndio hii basi leo. Nangoja load moja. Alafu ndakuwa fiti. One more scoop, one more scoop. Tukatie msee wa nyuma aanze clock haraka haraka. Sawa sawa, sawa sawa.
Worried about the small box. Look at all that shit you can fit in the back. Well, that's a lot of shit you can fit in there.
So tumeanza mwendo na place inaitwa Shakopee, si mbali sana. Place karibu kiasi.
Good morning, Bo.
Good morning.
Maana vile barabara wameibomoa yote.
I have some trucking for you. Do you want them now or at the end of the day?
Wana try kuirepair ndio ikuwe fiti. Because hiyo ni trail.
I got my homemade ones too.
Ah, sana ongea story story mob hapa. Kuna mother kwa hapa nyuma. Madem pia drive truck. Kama una swali uulize. Madem move by drive truck pia. So hii barabara inaitwa Minnesota Highway 41. Ina connect a couple of highways together from Highway 7 to Highway 5 to Highway 169. 169 ni US highway. So tuko hapa hivi. Tuata power divider niangusha ma axle.
You mean the last one's running?
Hii job inachelewa kiasi lakini juu ni neighborhood. Hapa ni neighborhood kabisa. Hata place tuna dump ni neighborhood, lakini place tuna dump ni kama new development. Uangalie hiyo view, usisahau vile cheki vile summer imeng'ara. Nimeosha kioo kweli? Hata sijui kama nimeosha kioo. Tatuoshe. Ndio view isikuwe chafu sana. Hivi ndio summer hiyo kama nyasi ni green, miti leaves ziko full. Winter wakati ni kama hata sijui niiteaje. Anyway, ndio hiyo basi. Hii mtaa inaitwa kama sijui nimeisema Chanhassen. Chanhassen. Unaona? Ni kama Hassan lakini Hassan. Meaning iko na hiyo hint ya Norwegian. Hassan. Hassan ni Norway, Sweden, huko juu huko, watu wa North North huko hivyo. Baltic countries. Ndio hao sasa. Of course wali rename from the original name. Unaona? Kuna place inaitwa Chaska, Alafu kuna Chanhassen. So Chaska nafikiri hiyo ni original Native American. Chanhassen ni given name. Ona hiyo difference. Barabara ndio iko under construction. Nasikia wanataka kuweka flyover hapa hivi. So hiyo ni part of the construction. Hiyo ni trail ya kukimbia. Because highway itakuwa busy kiasi, so they don't want watu wakicross barabara busy, so wameweka tunnel watu wapite chini. Ndio hii main construction hapa. Naona inaandikwa North Minnesota 41 County Road 13. Ah, nimefikia wase. Kumbe wanapitia hapa na sikuwa najua. Ni job ya takataka kiasi, nimeona nianze asubuhi before it get busy. Because tunaanza saa hii alafu every trip ni removal hiyo very fast. Tunaita removal. So basically Highway 41 ndio iko mbele yangu imefungwa. So tunazunguka, tunapiga loop na come kwa Highway 41. Alafu tunaenda south. Hii place ni Chanhassen, kuna Chaska, alafu kuna Shakopee. Three cities. Ama ni cities, I think so. Kitu hiyo. Local government. So hii job itaendelea, sijui ni how long kabisa, naweza angalia niwaambie. Lakini sisi tunadu tunnel, tunadu tu a section of the road, see the whole entire section. Hii taa ina develop because kuna new development, kuna mahao zimekuwa wakulima wameuza shamba zao, alafu zimekuwa developed into housing projects. So of course kama kuna housing project ikiboom, barabara pia lazima improve. That's why unaona wanataka kurepair hii barabara ikuwe wai widen, waiweke capacity. Juu ni kama ita bring more ile kama taxes kwa hii state, hii place. Alafu pia some people will live here and work in the city. Unaona hivyo? So lazima kuwe na access ya barabara. Nasema iko very organized the way they are doing it, lakini ukweli ni ile that's just how it's supposed to be in a functioning local government bila corruption basically. Tuko na hawa wasee. Hizi trucks ziko mbele zangu ni Peterbilt zote, Peterbilt. Hii ni Peterbilt mzee, ile iko mbele Peterbilt mpya. Sijui kama mtawaona, maybe tunaenda place the same place though. So si mbaya sana. Nimefurahi at least nimeanza 7:30, juu ilikuwa time yangu ilikuwa 8 o'clock. Lakini sometimes nasema 8 o'clock mu kuja tu bado. Unaona, you never know. So clock yangu imeanza 7:30. Out I could space out trucks juu ni neighborhood kind of. Ukiona matruck mob kwa job kama hii, unajua hii ni job ya teketeke because una try ku clear hiyo material removal as quick as possible. 82nd Street. So ndio story ya leo. Technically mu wish ni document every at least one round trip ya kila job nafanya, because initially kwa do hivi nikuwe na suppose niki kama na hire driver ubaya hata watching video, mwambia enda watch video, but it's too boring for them until washakuja hapa asema, "What did you say again?" Naambia, "I ask you to watch the video." Unaona hivyo? Ile tu ni randomly ile naweza make video kama nimenyamaza ama nimekia kingoso, whichever. Lakini siku hizi sinanga moral sana, job yoga inanichapa sana. Ama maybe juu niko broke kiasi. Tumeanza job juzi juzi, so sijashika nini, sija stabilize vizuri bado. Mafuta ni expensive, kila kitu iko a little bit higher. Lakini that's why make hizi video ile suppose kuja hapa hivi useme you wanna do trucking. Unaona nimeloadiwa, nimeanza pale kama nimeloadiwa, hapo ndo tunaanzia sasa. Alafu sometimes mu make video from my parking lot to the job site. Lakini sometimes I'm running late, so sinanga time ya kumake. Nachelewa kidogo hivi. Ka leo kameblokiwa na mtu akampark gari mbele yangu. Nimemtafuta, nimempata kwa parking.
Ikabidi akuja kusongesha. So by that time nisema, ah, labda nda make video nikifika kwa job site. Nilikuwa na 10 minutes late. Hiyo ndio point yote bana. Unakijua this is what we do basically. Kwa perspective ya point of view ya kama umekaa kwa truck ndani, ndio hivyo tu. Niliamka asubuhi, nimepewa place ya kuanzia job, ni email, unaona? Alafu nimekam kwa job, nimekam tu kwa job basically. Fika hapo hivyo nimeloadiwa. So tukianza video kama nimeloadiwa. So now I'm heading where? I'm heading to the place nafaa kuenda. Unaona? That's it. No big deal. Kufika pale hivyo nda dump. Kidump ndarudi. Pretty easy. Hakuna story mob. So part ya kudrive ndio hii, kwa sababu I'm not the one loading the truck. Ni ile tu na drive. How am I driving? Vile nilifundishwa shule ya truck driving school. Ona safety, awareness ya hii gari iko a little bit higher, iko a little bit wider, okay, a little bit longer. Hii ni dump truck, si side nini, semi truck. Alafu unadu tu hivyo hivyo, una flow tu na hiyo nini. Unaona, pole pole una flow, una flow. Unaweza fuata watu kama inafuata huyu msee aitwa Zakis, Zakis, ama Zakis. Zaky. Hiyo ndio muita wasee na truck nini yako ile, whatever is on your truck. Kama yangu ita Al, juu ni al haul. Al ni mimi. Unaona, I'll be hauling. Ndio hiyo story sasa. Sasa changanyikiwa ni aje napita pita aje barabara everywhere. Tuko back to back kila mtu hapa. Hiyo naingia hapa ama aingia hapa tuende. Nikaa kutanyesha leo ndio naona kuna cloud kidogo. Lakini ni summer, weather imekuwa poa. Si baridi sana, sasa ni kama 70 degrees Fahrenheit na ni, hebu nione hii ya Celsius. Kenyan audience, 19 degrees Celsius. Ndio hiyo sasa, 19 degrees Celsius. Inakaa cloudy, inakaa rainy. Kuta rain on the southern side of e place. Scattered showers today. So ndio hiyo cloud inapita. But I think during the day sometime nini sun itachomoka. So kupata license kama umeenda driving school, alafu upate license, encouragement in the beginning. Naongea hivi juu kuna msaliza swali. Make sure una upate job kwanza. You have to work at least kidogo kama one year hivi, 6 months to one year. Ndio ile ukuwe na some mileage under your belt, kitu kaa hiyo. Juu ni rarely wasee hire mtu mgeni kutoka driving school because you don't have any experience. Unfortunately, sometimes lazima utafute anybody who's gonna hire you, uanzie hapo hivyo. Usikufe moyo, by the way, because lazima uanzie mahali. Unajua vile watu semaje, uko university, una graduate, nasema natumia example, alafu unaingia kwa job market, alafu unashindwa, how come these guys are not hiring me and kwa job market they need experience na mimi sina experience, what can I do? Kama kila mtu anakaa hapa, acha mimi nikae hapa, tufuatane. Sona au sema we need some experience. Kwa nini? Track record. Ni watu wengi kama wako college, university au ingia internship. Internship ni ile you're working for free while you're going to school. So ile internship, ile whatever report ina come from hapo hivyo, wataona at least you know what you're doing. Alafu ndio from hapo hivyo watasemaje, kuna track record ya huyu msee kudo job, work environment, so we can prove documented records that he knows what he's doing. Ona hivyo, alafu tukaanzia hapo sasa. So ukipata license hivi, try to get the first job available. Anybody willing to hire you, hata kama ni pesa kidogo, chukua tu, anzia hapo. 2-3 months utakuwa poa. Unless unaishi Minneapolis kama mimi, I can hook you up. No, na kuna watu wengi mujua. Some people are willing to train, they'll train you. Alafu preferably fanyia mse, if you intend to be your own business owner, fanyia business owner ndio uta learn more. Ukikuwa hired kwa kampuni, by the time unamaliza after one year, you'll know nothing about nothing. Utakuwa na experience ya kudrive, lakini nothing to do with business. Naona ni very important.
Hivyo juu ukianzia kampuni, they really take care of you, sababu kampuni, they don't like losing drivers, so they'll give you an illusion of security, unaona? Lakini kumbuka, you could be making more, utapewa salary. Also banga another saying, salary ndio it's a drug they give you to forget your future ama your worth, kitu kaa hiyo. It keeps you comfortable, uko capped, unaona? Una steal ile value yako na salary, unaizoea, unakuwa addicted to it. Lakini utakuwa business ni you step out of the norm, ile kawaida ile, unakuwa too outgoing. Do you believe me, business itakaa hard in the beginning, lakini it gets easier later, I guarantee. Hard in the beginning, easier later, especially kama some get license juzi juzi. Lazima ikuwe hard in the beginning because you're building the foundation, but once you build your foundation, inakuwa easier. Kama mimi nikaa clockwork, I can do better na truck mbili, but na run moja bado, unaona? So because I'm running one truck still, sahii bado niko sipati pesa mob sana, but hiyo truck ingine ina need mechanical, ina need repair, so I'm trying to balance the budget nipate do enough ya kupeleka kwa shop waiangalie. Ni something to do na transmission, sijui kuna hewa inaingia ndani, hewa ingii poa, so ndaifix to maybe in the next few days. Nataka kumake sure niko na hiyo do kwa account before nipeleke kwa repair. Sitaki nipeleke alafu ikwame huko juu sina do, unaona? Ndio tumeanza tu job, kama tuseme tuko 2 months in, a month and a half ama 2 months in. Tumeanza proper kitu kama May, sahii tuko June, unaona, kama mid June hivi, so a month and a half hivi tuna approach ile a month and a half proper. Before ilikuwa ile 2 days, 3 days, ile winter hours. So najua the more trucks you buy, the more money you make. In the beginning ukianza na license, it is what it is. Utaanzia mahali. Siogope, by the way. Hard now, easy later. Easy now, hard later. Unaona hivyo? If your life is so easy right now, itakuwa hard later. So lazima decide what do you want to do. So hapa nateremka, inabidi ni slow down kidogo before tuendelee, because speed limit in 30 miles an hour. There's a reason why anasema hivyo, juu you're coming downhill, huwezi enda too fast, juu ni kama ni downtown, in downtown Chaska, historic downtown, waita hivyo historic. I don't know why it's so historic, lakini they could have done a better job ile kuwa na freeway hapa, lakini ni vile inapita tao, so lazima slow down before ni approach. Na vile naenda downtown hapa ni kama inaitwaga Minnesota River Valley. Unaona nimesemaje? Minnesota River Valley. Nataka kupronounce ile kinyumbani kabisa, Minnesota River Valley. So hiyo River Valley inateremka chini hivi, ni kama river bank. Kuna Minnesota River, so because ni a huge chunk, ni kama Rift Valley. Unateremka chini, alafu kuna hiyo river banks, alafu kwa river, alafu inapanda juu tena, unaona? So mahali tuna kudump tunapanda juu, so pay attention. Tumeteremka chini saa hii. Hii ni Chaska Boulevard. Hapa tuko Chaska, downtown Chaska, Chaska, Chaska Boulevard, South Minnesota 41 ndio hiyo highway ile tu. Kuna watu wanajua hapa ni kwa wapi exactly, what they know where I'm at, wala wanaishi hapa. Hii ni ile tu for nini, for reference, kama hujai kuja hii mtaa yetu. I hope ukuje soon. I hope kuja kuona World Cup. Nasikia watu wamekaza kuja kuona World Cup. Hii administration mazee. Anyway, mimi I didn't vote for this, naona, so excuse my French. So hapa ni downtown Chaska, umeona kama downtown, small town vibes, lakini ni old buildings, new buildings, kitu kaa hiyo. Ni kama hapa ndio ile local government headquarters, kitu kaa hiyo, town square, nini nini, kuna hizo vitu zote hizo. Alafu sasa hapa nakam kwa Minnesota River, sema Minnesota River Valley, unaona Kuna bridge hapa, hii bridge ni ya Minnesota River. Ndio hii Minnesota River right here. Hii river hiyo alafu ina connect na Mississippi. If you didn't know. Ina mingi ina connect na Mississippi. So tunaendelea kuteremka kidogo, shavuka river. Hapa ni Scott County, Scott County. I think tulikuwa sikumbuki. Trail access. No, so alianza 7 hapa na mna truck kama tatu zikipanda already. Ni wasee do job na hao, so I'm sure ni hao. So hii bado tuko kwa nini? Tuko kwa hii ni a little bit of hiyo down the valley. Umeona? Alafu tutapanda juu kidogo tena. Tuli enter Minnesota Valley, alafu tunapanda tena. So technically ndio hii. Ndio hii bridge nyingine tena hapa. Hapa ni kama swamp swamp. Unajua river iko inaenda smooth hivi. Sometimes ina split. So ndio hii hapa hivi tumeingia Shakopee. Dakota Prairie Composting. Kuna jina Dakota, hiyo ni Native Americans. Railway crossing, alafu tunaanza kupanda kiasi. We're kind of going up the hill, uphill kiasi. Side amp, umse aitwa Shan. Sijui kama ananiona. Shan. Jina yake ni Del. Kile kichwa yake bado aitwa Shan. So muitanga Del Shan. Nikaa jokes lakini si jokes.
Zaki could you hear me? Yes. We dumping at a roundabout one left order. Huh? The roundabout. Oh, okay.
Wanafuatana. So hii barabara kuna new design. Nafuata tu hawa waseme Mr. Kisina speed. I'm gonna follow them. Ule dem ametupita truck tatu.
You know, you're going by the roundabout, right? Yeah, copy.
Niko chini ya bridge. Hapa juu highway inaitwa Highway 169. US Highway 169. Hiyo pita hii inaitwa Shakopee. Hii inaenda mpaka Texas. By the way. I think mpaka Texas mahali. Amarillo, Texas. Juu ni US highway, the old highway system. Before watengeneza interstate. So tunapanda mlima sasa hii, naona ndio mlima sasa tunapanda, tunaingia Minnesota Valley, the east side, I think, kind of east side. Ama north side, sijui. But the river hiyo mianda mianda. Napatia two at the same time. Lakini technically this is what we are doing. Nimeloadiwa, naenda na mwaga. At the moment we're not bringing anything back, ni one way. So napanda mlima mpaka nifike hiyo place, alafu to dump, alafu tumalize hivyo turudi. Hiyo bado usingizi. Ana. Hey, dem amekanyanga gari yani ako sijui kwa roundabout huko already. Mimi sipendangi kupita watu. Kwa nini? We are not racing. Kina msako mbele yako anaenda slow, unamfuata. Akienda slow sana ndio utampita. Hakuna haja ya kumpita ati mbio mbio. Unakimbia kwenda wapi? Tuko tunalipwa by the hour. Unaona? Si by the load. Ile availability. We show up in the morning, tuna move nini as fast as possible. So kimbia ni kaa, I don't know what's the benefit. Maybe, I mean, it's up to you. Mu keep pace na kila mtu. Na pace tu. Mtu akinipita maybe nimestop kutumia bathroom ama nimestop kutoa saa ingine mawe inakwama kwa taya.
But hii ni mchanga leo, this is just dirt. Tuna kufill up nini, neighborhood ni kama new neighborhood barabara tuna kufill up. Roundabout lazima ukuwe slow because ina tilt, gari ina tilt. So ndio hii neighborhood, this is a new neighborhood. Inaitwa Scott County 78.
Right here.
Brand new neighborhood iko under construction hapa. SPU, SPU ni nini? Shakopee? SPU. Hii place yote hii wameanza kubuild tu juzi juzi. I think kama maybe the last year or so. So ni brand new houses, brand new neighborhood, 1 year old. It was Zumbro Avenue, Zumbro. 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 Karibu tuseme Z, niambia hapana Albo, si Z ni Z. Sema sawa, lakini mimi naishi state, so hapa hivi sisi sema unajua unazoea kuongea hiki nini ki English. Unazoea zoea tu. Z, Z, Z. Mbona ikuwe Z, Z. Too many words. Z, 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 Z. Sasa maisha mafuta ama nini ama oil, gari imeharibikia. Ina leak something. So hii neighborhood angalia tu mahao bado ni mpya mpya. Sasa wanaingia hapa ndawafuata tu. That's what they said. So what to do, what to do? Chiki neighborhood ndio hiyo basi. Hapo washa move in, kila mtu na hawa yake. Nice clean neighborhood. Lazima keep manyasi yake kuwe green, the manyasi has to be green. Hizi ni ma 3 car garage. Hapa ni dead end. Tunaingia hapa hivi karibu na Shakopee Public Utilities, ndio hiyo SUP, SPU. Pola mpa gari ingine tena. Anazungusha Pola hapa sasa hivi. Vipi bwana? So ndio hii place hapa hivi. Panga laini hapa. So sawa sis, ndamaliza video hapa hivi, tutaendelea maybe the next round kimaliza. I think so. Acha niinue ma axle juu. Mbona mtu ana speed hivyo? Sawa, namaliza video hapa alafu tutaanza nikirudi round 2. Poa poa say.
Ni biashara, sauti ya hasara.
See you on the next one basi.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara.
Peace. I'm out.
Kubonga ni biashara. Wa